Sisi kama Wakenya tuepukane na ukabila, na yule ameenda kuzungumza ukabila kule ng'ambo. Sasa kule ng'ambo, nchi ya mtu ya watu wengine, na huko Wakenya wameoana, Wakenya wanaishi pamoja kule Amerikani na kwengine, kile tunaita the diaspora, they are so integrated, wanakaa kila mtu wanakaa kama sisi tunataka tukae hapa Wakenya bila ukabila. Sasa wewe unapeleka ukabila, you are exporting your bad manners from here mpaka huko. Shame on you. We have no room for tribalism. We have no room for that kind of cheap politics. And our president, kwa sababu tunasema two term, tunasema hivyo kwa sababu hatapata tamu ya pili ama awamu ya pili kwa fujo ama kwa kuiba. Hapana, atapata awamu ya pili, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu anachukua hatua ambayo ni ya maana kwa Wakenya na kuhakikisha kuna maendeleo ambayo itakuwa hapa.